Vipi? Karibu tena katika tutorial yetu hii. Leo tutajifunza jinsi ya kutengeneza text bounce animation ndani ya Adobe After Effects. Hatua ya kwanza kabisa tunaanza na new composition. Tutatengeneza 1080 90 by 20 na 1080. Frame per second ni 60. Tutaweka okay. Hatua ya pili pia tutakuja tutatengeneza new solid ambayo tunatumia kama background. Kwa mimi leo nitapendekeza background nyeupe, wewe unaweza ukachagua ipi unapenda katika mtiririko huu hapa. Mimi nitatumia white, nitaweka okay. Kuja nita add text yangu hapa. Let's say motion graphics. Motion graphics itakuja tutaiweka kwenye center yetu hapa. Okay. Hatua inayofuata tutakuja kwenye hii icon, tutaclick, itafunguka automatically. Tutakuja kwenye animate, tutakuja tuta add position. Baada hapo tutakuja kwenye add, tutakuja selector, tutakuja kwenye expression. Baada hapo tutakuja tena add property scale, tutakuja tena add property rotation, tutakuja tena hapa hapa add property tracking. Okay. Baada ya hapo tutakuja kwenye expression selector, tuta click hii hapa kwenye hii icon, tutakuja kwenye amount, tuta click, itakuja itatuletea option hii hapa. Hii option ni ya kuja ku add expression hapa. Okay. Kama unavyoona hizi ni expression ambazo zinatumika kutengeneza text bounce animation, na kuipata hii nitakuwekea kwenye description hapo chini, unaweza ukadownload ukawa nayo. Huwezi kufanya text bounce animation kama una hizi expression. So mimi nitacopy hii Ctrl C, nitakuja nitaipaste hapa Ctrl V. Okay. Baada ya hapo tunaweza tukaona hakuna kinachotokea. Kwa nini? Baadhi ya setup yetu bado haijakaa katika mtiririko sahihi. Tutakuja kwenye position, tutaweka 180. Tutakuja kwenye scale, tuta unlink hii icon hapa, alafu tutakuja tutaandika 0. Baada ya hapo tutakuja kwenye rotation, tutaweka minus 30, alafu tutakuja kwenye tracking amount tutaweka pia minus 30. Okay, baada ya hapo tukiplay animation yetu tunaweza tukaona inakuja kama hivyo. So unaweza ukachange, labda unaona mbona motion hii inaenda kama ni slow, kama vyovyote unavyohitaji iende. Tutakuja kwenye hizi namba hapa, tunaweza tukachange. Kama hapa unaweza ukatoa namba 1 hii ukaidelete, ukaja uka add namba 3, ukiplay tunaweza tukaona motion yetu imebadilika. So ukiona pia labda bounce yako inaenda, unataka iende faster, iende slow, tunakuja chini hapa kwenye display. Hapa tunaweza tukaja tukachange hii namba 5, labda tuweke namba 8. Kija tukiplay unaweza ukaona inakuwa na utofauti. Tukija tukiweka namba 1, namba 1, okay, tukiplay pia unaweza ukaona tofauti zaidi. Yani vyovyote unavyoweza kufanya, hiyo ndio text bounce animation. Usisahau kusubscribe, like na kucomment.